Hello guys, karibu tena katika session hii ya siku ya leo, na kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kuweza kuungana sisi katika YouTube channel hii, ningependa uweze kusubscribe katika channel yetu ili uzidi kuendelea kupata mafunzo ambayo tunaweka kila siku. Lakini vile vile ningependa kukumbusha kwamba usiache kubonyeza kikengele kilichopo upande wa kulia kwako baada ya kuweza kusubscribe, ili mwisho wa siku uweze kuwa kwanza kupokea notification ambazo zitakuwa zinakupa taarifa juu ya somo jipya ambalo tutakuwa tumeweza kuliweka katika YouTube channel yetu. Na siku leo nataka niweze kufundisha baadhi ya vitu ambavyo mimi huwa napenda kuviita lazima zangu za kujenga brand yangu. Hivi ni vitu ambavyo mimi huwa navitumia au navifanya kila siku na vimenisaidia kuweza kujenga brand ya Lazaro Samwel mpaka leo hii unavyonisikiliza. Na vitu hivi vimekuwa na mchango mkubwa sana. Vitu hivi vimeweza kubadilisha maisha yangu kwa asilimia kubwa sana, lakini vile vile vimenifanya niweze kutambulika kwa watu kwa mambo ambayo nayafanya. Kwa hiyo hizi lazima zangu zinaweza kuwa ni lazima zako pia kuweza kujifunza, kuweza kutengeneza brand yako, kuweza kukuza jina lako. Kwamba mtu akisikiliza juu ya jina lako aweze kuwa na kitu cha maana cha kuweza kuongea juu yako wewe. Kwa hiyo vitu hivi ni vitu gani labda? Kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba Lazaro, how can I build my brand? How can I build my personal brand? Unawezaje ukatengeneza chapa yako? Sasa hivi ni mimi ni vitu vyangu vitano ambavyo huwa naifanyia kazi kila wiki, na ni shughuli ambazo nazifanya kwa ajili ya kuweza kujenga brand yangu. Naziita lazima zangu tano. Tukianza kabisa na somo letu, kwanza kushirikisha lazima zangu hizi ni kama ifuatavyo. Lazima yangu ya kwanza kabisa ambayo mimi huwa nahakikisha kwamba naifanya ni kwamba lazima nisaidie watu watano na kuendelea kila wiki. Kila wiki lazima mimi huwa nakuwa na ratiba ya kuweza kuhakikisha kwamba kuna watu nawasaidia. Na ukizingatia kwamba huwa nakuwa na mafunzo mengi ambayo huwa natoa katika mitandao ya kijamii, najua kuna watu wengi sana ambao unaweza kumgusa kwa namna moja au nyingine kwa kitu ambacho nakifanya. Sasa mimi huwa natenga muda kwa ajili ya kuweza kusaidia watu watano kila wiki, na kila wiki lazima niweze kusaidia watu. Lazima nihakikishe kwamba nimesaidia watu na nimefuatilia pia baada ya kuweza kuwapa msaada wameweza kupata matokeo tofauti na mara kwanza kabla hawakuweza kunifuata. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimeweza kunisaidia kuweza kuspread value ambayo ninayo, lakini vile vile kuweza kutangaza jina la Lazaro Samwel, lakini vile vile kuweza kutengeneza connection na watu wengine ambao sikuwa na connection nao mara ya kwanza. Kusaidia watu imeweza kunisaidia kuweza kutengeneza uhusiano mzuri sana na watu, kutengeneza aina mpya marafiki, lakini vile vile kusaidia watu kuweza kupiga hatua katika maisha yao. Kuna watu wengi sana ambao ni imani kama wanasikiliza somo la siku ya leo watakuwa na uthibitisho kitu ambacho nakisema. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unaweza ukatenga muda wa kuweza kushare gift uliokuwa nao, talanta uliokuwa nao, au kipaji ulichokuwa nacho kwa watu wengine, na kuweza kuwasaidia kwa namna nyingine, kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kitakusaidia kuweza kujenga brand yako. Kwa sababu watu hawa ambao unawasaidia ndio watu hawa ambao watakusaidia katika shughuli zako za baadaye. You never know, unaweza kuwa na bidhaa, unaweza kuwa na huduma kwa baadaye. Hawa watu wanaweza kukusupport katika kutangazia huduma yako. Hawa watu ndio ambao watakusupport kuweza kuspread a nice word about your brand, about your name. Hawa watu ndio ambao watakuwa na watangazaji wako bila kuweza kuwalipa, ambao jinsi utakavyowasaidia. Kwa mimi nimeweza kutenga muda wangu kwamba kila wiki niweze kusaidia watu watano, na muda mmoja kutana nasaidia hata watu zaidi ya 10, lakini siwezi nikachukia kuweza kuwasaidia au siwezi nikahitaji chochote kutoka kwa sababu hichi ndio kitu ambacho nakipenda. Napenda kusaidia watu. Napenda kuona mtu anapiga hatua moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo ndio furaha yangu mimi kubwa. Na sio kwamba nategemea chochote kutoka kwake. Mimi nikishamsaidia nikiona amefika mbali au amepiga hatua fulani tofauti na mara ya kwanza, hiyo ndio furaha yangu na hicho ni kitu ambacho mimi nakihitaji kutoka kwake. Lakini lazima yangu ya pili pia ni lazima niwe na makala au nukuu 7 au 10 kila wiki. Hichi ni kitu ambacho nimejipangia kwamba kama sitaandika makala niwe na nukuu. Na nina imani kwa wale ambao watoka katika mtandao wangu wa Instagram wa Lazaro Samwel, lakini vile vile katika WhatsApp magrupu ambayo tuko pamoja, mtakuwa mashahidi wa hii kitu ambacho nakiongea hapa, kwamba kuna nukuu ambazo huwa na share. Kwa siku naweza nikashare nukuu hata 6, na muda mwingine hizi nukuu zinaweza kwa wiki zinaweza hata nukuu zaidi ya 20 pia. It depends. Makala lakini vile vile ziwe 7, ikishuka labda ziwe makala 5, lakini sana sana mimi napenda niwe na makala 7 kwa wiki. Na hizi makala zimekuwa na impact kubwa sana kwa ajili ya kuweza kuspread value niliyokuwa nayo mimi, kuweza kutangaza thamani ambayo unatoa katika shughuli ambazo unazifanya. Kwa hiyo hii lazima yangu imekuwa ni ina mchango mkubwa sana. Lazima yangu ya pili imekuwa na mchango mkubwa sana kwa sababu imekuwa na mchango mkubwa sana sana kuweza kumtangaza Lazaro kama mwandishi, kuweza kumtangaza Lazaro kama life coach pia. Ni kitu ambacho kimeweza kunitangaza kwa asilimia kubwa sana, na ni kitu ambacho naweza nacho kabla ya kuweza kuandika vitabu. Kwa hizi nukuu pamoja na uandishi wa makala ni kitu ambacho kimeweza kunisaidia kwa asilimia kubwa kuweza kunitangaza kwa namna moja au nyingine, lakini vile vile imeweza kunisaidia kuweza kutengeneza group langu la Akili ya Ushindi ambalo lina watu zaidi ya 220. Nadhani zaidi ya 230 group la Akili ya Ushindi ambao watu wananufaika na makala ninazoziandika, podcast ambazo ninazo pia, nukuu ambazo ninazo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kimeweza kunisaidia kuweza kubrand jina langu, lakini vile vile kuweza kubrand Akili ya Ushindi vile vile. Lazima tatu ni kwamba ni lazima tengeneze masomo 7 ya video kila wiki. Hii ni kitu ambacho nimeweza kujiwekea kila wiki. Ukiingia katika YouTube channel yangu ya Lazaro Samwel, hiki kitu utakiona kwamba kila siku katika wiki lazima kuweze kuwa na video, na video zangu zinakuwa na specific time ya kuweza kuzirelease, watu waweze kuziangalia. Ukienda katika YouTube channel yangu kuna masomo mpaka wiki inayofuata ambayo yako kwenye premiere. Na yale masomo ni kila siku saa 12 asubuhi, kila siku saa 12 na asubuhi masomo yanakuwa kwa hewani. Na masomo kwa wiki yanakuwa yako 7. Hii hapa ina build trust kwa watu, lakini vile vile watu wanavyokuona au watu wanavyokusikia content ambazo unaziprovide, vile vile unazidi kutengeneza connection ya karibu sana kuweza kukuamini wewe, hata baadaye unavyokuja kusema kwamba una kitu fulani ambacho unakifanya, inakuwa ni simple kuweza kumshawishi mtu kukusupport kwa kitu ambacho utakifanya. Video inakuwa na attraction kubwa sana tofauti na makala na nukuu au na makala na nukuu pia. Video pamoja na podcast ni vitu ambavyo vina mchango mkubwa sana. Lakini vile vile kutengeneza video za YouTube ni kitu ambacho kinateka watu wengi sana. Na mimi ndio maana kuna somo moja ambalo nilikuwa nalifundisha sehemu moja, nikamwambia kwamba kwa karne ya sasa hivi kusudi uweze kuiteka simu ya mwenzako, kama wewe ni mwalimu ambaye unafundisha, kama wewe ni mjasiriamali ambaye unapenda kufundisha, ni lazima uweze kujilazimisha kuweka masomo katika mfumo wa video, lakini vile vile kwa podcast, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinakaa ndani ya simu, mtu akipenda au asipende, akisha download tu ni lazima ingia kwenye simu yake. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja unakuwa na uwezo wa kuweza kutawala simu ya mwenzako bila kujua, lakini vile vile unakuwa umejipa asilimia kubwa ya mtu kuweza kufuatilia muda wote ule, kwa sababu mtu atakapoingia kwenye gallery yake, kama ni kwenye video, sehemu ambayo ameweza kudownload, akiingia kwenye kuangalia vitu vingine ataona somo lako. Kama hakuweza kutazama kipindi cha nyuma, ataweza kutazama. Kama ni podcast, ina maana mtu kama anasikiliza mziki, na italazima itafika sehemu kwamba audio yako itaplay pia, atakusikiliza kwa sababu anaona vitu anavyovifanya. Lakini vile vile ni ushawishi wa mara kwanza ambao mtu alitumia kwa kwamba ni download, alafu inawezekana ni alisahau, akiona audio yako lazima atasema kwamba nilikuwa na sababu fulani ya kuweza kudownload podcast hii, ngoja nisikilize sasa hivi kwa sababu ndo imekuja katika wakati huu. Kwa hiyo hiyo inakusaidia kuweza kujenga jina lako. Hiyo inakusaidia vile vile kuweza kukuza brand yako. Hiyo inakusaidia kuweza kujenga thamani wa jina lako, lakini vile vile kwa brand name uliokuwa nayo katika kitu ambacho unakifanya. Lazima yangu ya nne ni kwamba lazima nisome vitabu kila siku. Lazima nisome vitabu peji 20, 60. Inaweza ikawa ni online au physical. Ukiangalia mimi kwenye laptop yangu na vitabu zaidi ya 200. Of course zaidi ya 200, 300 nadhani. Na vitabu hivyo. Na sana sana mimi vitabu vyangu vingi ambavyo navisoma, 80% ni vitabu ambavyo vinahusiana na mambo ya sales and marketing, kwa sababu ni sehemu ambayo nimejikita sana. Lakini vile vile kuna 20% ya vitabu vyangu ambavyo navyo katika laptop yangu ni vitabu ambavyo vinahusiana na mambo ya maendeleo binafsi na vitu vingine vingi sana. Lakini kila siku nimejipangia kwamba lazima nisome peji 20 mpaka peji 60. Ukiangalia hii kwa hesabu ya namna hii, ina maana kwa wiki mtu unakuwa na uwezo wa kuweza kusoma kuanzia peji 140 au inaweza ikawa ni 420 au 360 pia. Hapa mahesabu yameenda kinyume kidogo, lakini 420. Kwa hiyo huu ni kitu ambacho kinanisaidia sana kuweza kuongeza maarifa, kwa sababu mtu ukiamua kuweza kuingia kwenye sekta hii ya kuweza kuelimisha watu, ni lazima uweze kuwa na vitu vipya vya kuweza kuelimisha watu wengine. Lazima uweze kuwa one step ahead of others. Yaani lazima uweze kukubali kuweza kupiga hatua moja mbele tofauti na wengine. La sivyo hautaweza kuonekana kwa uthamani uliokuwa nao. Ni lazima uweze kuwa na vitu vipya ambavyo unaviingiza katika akili yako. Ni lazima ukubali kwenda one step ahead tofauti na watu wengine kusudi uweze kuonyesha tofauti yako, lakini vile vile uweze kuongeza maarifa, kujijua zaidi na kumeng'enya kile ambacho una kila kwa mfumo wa kuweza ukisoma. Kwa hiyo hiki kitu ambacho nimeweza kujiwekea na ni kitu ambacho kina brand, kwa sababu unajua unavyosoma vitabu unapata maarifa mengi sana. Unavyosoma vitabu unajua ni namna gani mtu unaweza kupenetrate katika soko lako husika na kuweza kujitambulisha, kwa sababu Unapo katika sekta ambayo ni watu wengi wanafanya shughuli ambayo unaifanya, ni lazima uweze kutafuta kitu cha tofauti ambacho kitakutambulisha tofauti na wale wengine wanaofanya kitu sawa na cha kwako. Kwa hiyo maarifa ni mojawapo ya kitu ambacho kinakufanya uweze kutambulika kwa urahisi sana sana, kwa sababu ya content ambazo ukizi provide lazima kinakuwa na tofauti fulani ambayo utakutambulisha wewe kama wewe. Hii ni lazima yangu ya nne. Lazima tano na mwisho, lazima nisikilize na kuangalia video za watu ambao nawafuatilia kila siku. Mimi huwa na list ya watu ambao nawafuatilia na kila siku naweza kuwatafuta. Mimi naweza kusema moja kati ya mtandao ambao unatumia muda mwingi sana ni kwenye YouTube. Ni mtandao ambao unatumia muda mwingi sana kwenye kujifunza. Sana sana ni kwa sababu huwa nakuwa na watu ambao nawafuatilia na zaidi ya watu 15 kwa sasa ambao nawafuatilia kwenye YouTube kwa mwaka huu, kwa sababu mimi kila mwaka huwa na list ya watu ambao nimepanga kuweza kuwafuatilia. Kama mwaka uliopita watu waliweza watu fulani ambao nafuatilia waweza kunipatia kitu fulani na nimeweza kuona impact katika maisha yangu na nishajenga kama tabia fulani ndani yangu, ina maana lazima niweze kuangalia pia wengine wana vitu gani ambavyo vitanisaidia kuweza kujenga tabia nyingine au kuongeza kitu fulani katika tabia niliyokuwa nayo katika mwaka uliopita. Kwa hiyo huwa nakuwa na list ya watu ambao nafuatilia katika YouTube channel yangu, katika YouTube. Na hawa watu wamekuwa wakinifunza, naangalia event zao, huwa naangalia event ambazo wanazifanya, huwa naangalia masomo ambayo katika YouTube channel zao, huwa naangalia vile vile kuna wengine ambao unakuta wako katika kwenye street wanaulizwa maswali, question and answer. Napenda sana hivyo vitu. Unakuta kwenye kuulizwa maswali, ni session ambazo nazipenda sana. Kwa hiyo kuna watu ambao nawafuatilia na wale watu wanasaidia mimi vile vile kwenye brand, kwa sababu out of them na gain kitu fulani ambacho kitanisaidia pia kuweza kubrand jina langu kwa shughuli ambazo nazifanya. Na nimeshakwambia kitu kimoja kwamba unapoongelea kuhusu brand ni lazima uongelee kuhusu tofauti. You cannot stand in a certain market if you have no any kind of uniqueness. Hauwezi ukasimama katika soko fulani husika ambalo umeamua kuweza kuingia kama hauna tofauti wowote. Uniqueness. Your unique selling point. What is your unique selling point katika kitu ambacho unakifanya? Sasa ili uweze kujua your uniqueness ni lazima uweze kuangalia competitors wanafanya nini katika sekta ambayo umeamua kuweza kuingia pia. Alafu uangalie wewe kwa namna gani ambayo unaweza ukajiingiza katika ile soko na ukaonyesha tofauti ambao utakutambulisha wewe kama wewe. Kwamba watu waseme kwamba this is Lazaro, yes. Nikisikiliza huyu ni Lazaro Samwel. Nisikiliza huyu ni Winnie, nikisikiliza huyu ni Ramadhani, nikisikiliza huyu ni fulani na fulani. So ni lazima uweze kuwa na uweze kujifunza kwa wengine kusudi uweze kujua tofauti wako uta represent kwa namna gani kwa vitu ambavyo unaifanya. Ina maana katika makala, nukuu, katika podcast, umeona. Lakini vile vile katika video. Hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu. Mimi mfano kuna watu ambao wanafuatilia, kuna watu Vusi Thembekwayo wa South Africa nafuatilia sana. Kuna mwana wa Gary Vaynerchuk namfuatilia sana, Grant Cardone namfuatilia sana. Robert Kiyosaki ni mtu ambaye nimeweza kumfuatilia toka mwaka 2013. Hao ni watu ambao nawafuatilia sana. Jim Shetty namfuatilia sana. Kuna Prince Ye namfuatilia sana. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao nawafuatilia. Kuna wanaharakati kama kina Leo Muhammad ukiangalia nawafuatilia sana. Mimi napenda vitu ambavyo vinagusa maisha ya watu. Kuna watu ambao nawafuatilia wengi sana, ukiingilia katika YouTube channel mimi huwa napenda sana kuweza kujifunza kutoka kwao kwamba ni vitu gani ambavyo wanafundisha au ni vitu gani ambavyo wamebase kuweza kufundisha. Kuna wengine kwa Tanzania mfano, mimi napenda sana kumsikiliza Mwalimu Christopher Mwakasege. Yule kila wiki haiwezi kapita bila kumsikiliza. Joel Nanauka namsikiliza sana. Kuna mwingine anaitwa mwingine ambaye namfuatilia pia kwa ukaribu sana. Kuna wengine ambao inawezekana ni Mwasau, lakini huwa napenda sana kuweza kufuatilia masomo yao na kuweza kujua pia wanafundisha nini, kwa sababu ni watu ambao wanajifunza na kuweza kujua ni vitu gani ambavyo vinaweza kuboresha pia katika shughuli ambazo tunazifanya. Inaweza ni brand mimi kama mimi. Ningependa kujua pia kwa upande wako, lazima zako ni zipi kwa wiki, kwa siku au kwa wiki au kwa mwezi? Naomba usiache hizo comment niweze kujua pia ni lazima zako ni zipi, lakini vile vile umejifunza kitu gani ambacho kipya katika presentation hii ya siku ya leo. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, na ningependa kushukuru sana kwa muda wako. Tuonane tena muda mwingine. Ciao.